Kuita na jambo langu leo nimechoka. Maana wewe ukikaa humu ndani wewe kazi yako mdomo tu na kula ndio uliona cha muhimu. Sio kutafuta. Kutafuta uwezi wewe.
Mwambie mama, manake huyu kazidi. Kazi yake kutubadilisha mawiki kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa.
Kumekuchwa, kumekuchwa. Hivi mama, yani wewe unaoleta ni horoto, uzoroto na ubwarata. Unaungana kabisa na mtoto wako kutetea ufuska anaofanya, unataka mimi niungane naye mama?
We koma, koma, ufuska unaujua.
Mambo ya kudanga
Mama subiri.
Ufuska upi?
Tena mama subiri.
nikome kidogo kidogo hadi uzoe kidawa.
Huo ufuska unaosema wewe ndio unaokufanya unaishi hapa mjini.
Asante mama.
Umenielewa eh? Wewe kila kitu atafute dada yako, si ndio manake? Dada yako.
Tena wewe na adabu usimjibishe mama, nitakuosha mabawa ya uso sasa hivi.
Hebu subiri kwanza
Mwangalie.
Koma.
nimpe maneno yake. Huyu dada yako huyu huyu ana bwana yake sijui Uingereza huko. Ana bwana yake mwingine yuko Marekani, mwingine yuko South Africa. Wewe utongozwi? Utongozwi?
Ana mabwana wa Manzese.
Kwa hiyo mambo haya yafanye dada yako tu.
Cha maana kipi anachokipata na kazi ya kutembea na waume za watu tu?
Ah.
Ataishia kutumika na kugaragaza kila siku.
Hey.
Mwanaume mtu nao bila mwanaume mtu akutambia.
Sasa ndo anakufanya unaenda chooni.
Mwanaume wa mtu ni kama gari la serikali, kama haliwezi kuwa lako, ataishia kugaragaza na kuchakazwa tu. Mimi niko hapa nakwambia mama.
Umenielewa na hilo domo lako eh? Umenielewa na hilo domo lako eh? Huyu ndo anakufanya wewe unaenda uani, maruatani. Upo. Ndo nakwambia kabisa usinitolee macho hapa. Ana uwezo wa kukufukuza humu ndani wewe. Wewe unalala humu, unakula, unaifanya kila kitu kwa ajili yake huyu unamuona ana mabwana wa nini?
Alafu saizi analeta kidomodomo.
Basi kuanzia leo mundani kila mtu apike chungu chake. Mama pika chungu chako na watoto wako hilo. Mungu akasema kujamba na mimi niache nipike mwenyewe.
Mama ana mdomo mrefu alafu huyu.
Sitaki kabisa.
Sasa utapika nini?
Tusiekane roho juu juu kana majamba ukweni.
Utapika nini kokoto? Una cha kupika?
Utajua ujui. Utajua kama maharage Mungu kipimo cha makande.
Oh, hata huyo bwana hauna, nenda huko.
Msinieleze. Ndio nawaambia msinieleze kabisa.
Una mdomo kama nini mwangalie.
Na utakula mdomo wako sasa leo. Utakula mdomo wako.
Haina manyepe manyepe mama. Wewe ungana na mtoto wako unamtetea ukidaa sana.
Usojua kudanga we, nenda huko.
Eh, mama sikukaushe tumbo la uzazi, achana naye wewe mwana kwenda aende huko.
Oh? Yaani kaka basi kila kitu kifanye wewe. Kila kitu kwani nimekuzaa peke yako mimi wewe?
Ah, mama bana umezidi kumwendekeza. Alafu hana faida yoyote humu ndani.
Ah.
Alafu sasa hivi amekuwa na mdomo mdomo, amekuwa na kijeuri utafikiri ana bwana wa maana.
Na ana bahati sana, na ningekuwa mchawi huyu ndo ningemtoa kikoa.
Tena mimi ningechangia.
Sina hata shida naye. Ah! Mtoto kawa mzigo, mtoto kawa mzigo afanyi chochote.
Achana naye mama. Ule mchati wangu mama kashatuma, kaingiza hiyo hela sasa hivi. Hey!
Mambo si hayo.
Ah, mambo hayo mambo.
Njoo uone mambo wewe. Mdomo hapa pakachala nani la kuwekea maembe dodo.
Achana naye mama.
Eh? Naona uko jikoni bibi wewe.
Mwanamke jiko mamangu.
Sasa bibi wewe, hebu achana na hayo mambo ya jikoni. Na vitu vizuri hapa nimekuja navyo.
Vitu gani tena?
Hebu achana kwanza na mambo ya huko.
Eh, mama sasa niunguze jamani.
Ah, mimi nataka mtu ninapomwambia kitu au ninamuelekeza kitu aniangalie usoni ndio inaponoga.
Sawa, ila nikiunguza mwisho waze kunichamba mamangu nakujua wewe.
Ah. Hii ya muhimu kuliko hivyo unavyopika.
Haya.
Sasa hii dawa mwanangu. Hii inaitwa gusa nase. Umeona kitu hicho? Hey, kitu kinatoka Kongo hiki mama.
Mbona inanuka vibaya hivi mama?
Ah, huo kunukaji wake wala wewe haukusumbua. Hii nakukabidhi bibi, ishike kwanza. Hiyo yule bwana wako wa bandarini ndio inamfaa, maana yule bwana ana maokoto.
Mama, sije nikaua watoto wa watu.
Eh. Sasa mimi sina akili tena, ushatoa unani tena ufahamu. Yaani ishaonekana chizi sasa.
Nakusikiliza mama.
Sikiliza sasa nikwambie. Hiyo dawa yule bwana wa bandarini akiingia tu mwekee. Hii gusa nase bibi, kila utakachokitaka.
Eh?
Kila utakapotaka kwenda bibi, lakini usiniache tu na mimi tiketi ya ndege na mimi pasipoti nitafuta.
Nakuachaje shoga yangu? Maana mamangu wewe ndo ndugu wangu ndo shoga yangu. Achana ule gumegume nilomshinda mtume.
Hehe, aende zake huko akalanike na dunia. Hivi vitu nakupa wewe unaojua kutumia. Umenielewa?
Kwa hiyo mama hii hapa namwekea kwenye chakula, kwenye vijuisi.
Kwa hiyo unamweka kwenye bites bites, yani ukikaa naye vile akitafuna kuku unaye.
We.
Akienda chooni, akitoka kimwe unaye.
Alafu juzi tu nimetoka kumwambia nichukulie.
Wewe, umepata.
We.
Ah, gari tunayo na tunatamba nayo mjini.
Limeisha hilo mamangu.
Ah!
Na tukitoka hapa shoga yangu twende zetu tukadange.
TikTok.
Na hela.
Uambule mabwana wa kizungu huko mamangu, uambule kijizee chako.
Babu aka. Ah.
Make naye mamangu nawe una nyota ngumu.
Nyota. Kangu, mume wangu, nyota yangu ya moto.
Wamevukia makaburini.
Lao. Ukistajabu abuza utajionea Tandale. Yaani mama mtu mzima, mama yangu unaungana na huyu dada yangu. Mambo ya kudanga sijui kitu gani tena nimesikia unamletea mpaka dawa. Leo mbona unafanya vitu vya aibu lakini?
Hebu muone wewe alokuja kama mzungu nani.
We koma, we koma nakwambia.
Wewe ndio unikome kidogo kidogo hadi uzoe, yaani nikome nione kama mdudu wasoliwa.
Hey. Mama afu mtoto wako sasa hivi ananizoea
Ndio nakwambia hivyo kidawa.
Wewe usininyanyulie mdomo mimi.
bwana.
Wewe vipi wewe?
Aibu hana hata kidogo huyu mama sasa hivi.
Hebu muangalie kwanza, utafikiri mganga anatoka kwenye pungo. Ha? Yaani kuja hapo tu hela TikTok kile na nini? Wewe yamekushinda.
Wewe inakuhusu nini?
Yamekushinda.
Basi kama rahisi kudanga naye akadange mama.
Sio amenishinda, mnafanya ufedhuli bedui mama yangu tena unaungana.
Nenda. Ah.
Mimi lazima niwaambie ukweli.
Inakuhusu nini? Una ukweli gani bwana?
Na
Mwenyewe hapo ulipo umechunda umekauka, hujulikani mbele wapi nyuma.
Namshangaa.
Alafu mama huyu utakulibadilisha hospitali, mwangalie hana nyama.
Ya, sio mwanangu.
Hajulikani mbele wapi nyuma wapi.
nyama za nini wakati mimi mwenzako ninatendea umisi? Mwaka jana nimeshiriki umisi na mwaka huu pia nashiriki umisi.
Kwani una
Ulishinda.
Uonene mimi wa nini?
Ulishinda.
Yaani pambe tu nikelelele.
Ulishinda.
Ndio nawaambia hivyo. Nini?
Halo!
Ni mabaruza kwenye mshono, maneno wapi yamebaruza kwenye mshono? Mama unaungana huko utapeli.
Umekauka. Mimi sina mtoto kama wewe kwanza.
Ah! Utapeli sio mzuri jamani.
Ah, babu wewe sina mtoto kama wewe.
Nenda bwana.
Utapeli sio mzuri.
Nenda huko.
Toka sije kupiga na mwiko.
Yaani wewe ukikuta watu wanaongea kazi yako kuharibu stori za watu tu.
No. Mama. Mama unamwona? Mama unamwona?
Thubutu mwacha aone.
Niguse.
Tena mudi ishaniisha ukaa hapa nyumbani.
Niguse.
Bora niondoke kwa madam kujea.
Nakwambiaje? Thubutu mume wangu jioni.
Toka bwana nenda. Mama, mama, mama. Wewe, we mbwa wewe. Subiri.
Hey.
Hivi kazi kututoa kwenye mudi kila siku kututoa kwenye mudi.
Wewe usirudi hapa.
Mama ana nini lakini mngasese?
Yaani tukikaa akishaona tumekaa tunaongea vitu vya muhimu, kaingia kama jini mahaba.
Ah.
Yaani akishaona tu watu wako kwenye mambo yao lele lele kaingilia kati.
Ah. Yaani kama kichawi, alafu mama ulibadilishwa hospitali. Ah, ulibadilishwa kama kichawi.
Mimi naona kwa sababu mimi mwenyewe hata roho yangu na yeye tofauti, everything different.
Ah. Yaani ningeondokaga tu na baba. Yaani bora tungebaki wawili.
Wewe hujasahau haya maagizo ya hiyo dawa?
Ah, mimi nasahauje mama?
Oh.
Mimi nimalizie kupika maana kashanitoa kwenye mudi kwanza.
Da.
Mwanga. Mama, mimi naenda zangu bwana hapo kwa shoga yangu. Maana yake nimekaa huko ndani najionea ovyo ovyo tu.
Kwa hiyo ndugu yangu, ile ahadi ulioniahidi tena kunipeleka hapo Masauti Lodge kapate bia mbili tatu basi.
Hodi.
Basi mama na wewe ushaanza.
Hey, karibu mke wangu.
Karibu.
Asante.
Karibu baba.
Mambo baby.
Poa, karibu.
Mama, shikamoo.
Karibu baba. Ah, marhaba, karibu baba.
Za siku.
Nikupe kibega. Sio dhambi.
Eh?
Karibu.
Mko poa nye?
Tuko poa.
Tuko poa.
Nilikuwa nataka nielekee mashineni hapo. Unga ulikuwa umeisha.
Sasa mbona hai bila mawasiliano?
Ile mashine si walisema wanafunga. Yaani ilikuwa ndo mida ile ya kufunga mashine sasa hivi.
Okay. Ah, sasa na mimi ujue mimi nina haraka unajua kwa sababu ndo nimefika Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo mizigo imeingia kutoka bandarini.
Baba.
Eh.
Sasa baba sikiliza hapo mambo yawe tu nani tusimcheleweshe baba. Kuna lile daftari la mahesabu. Ile daftari letu lile la mahesabu pale dukani. Si tunadaiwa dukani ni hela ile.
Ah, huyo mama hata bebe wangu mimi hana hata haja ya kumletea daftari. Mimi naweza nikamwambia tu yote, mimi vyote ninavyo kwa kichwa. Ulinipeleka shule bure, nilienda kucheza.
Haya usisahau basi.
Sasa baby, unajua mimi sina makazi sana hapa mama eh?
Na mimi mwenyewe sitaki nikuweke baby pale dukani. Mpaka sasa hivi kwanza vitu nilivyoanza kuchukua mpaka sasa hivi ni kama 670,000 hivi.
Okay.
70. Kweli juzi jana sijui ndo nilienda kama nimeomba maji.
Silikuwa 670,000 mama.
Sasa tunafanyaje? Si mngejaribu kuniandikia kidogo kidogo.
Ndio maana nikamwambia ile daftari lipo.
Mimi ninavyo kwa kichwa, ninavyo kwa kichwa. Mama, daftari la nini bwana, tuanze kurudisha darasani.
Yaani nakuamini lakini ungeniandikia kwenye daftari au ungenitumia hata kwenye message, ningejua mimi nafanya nini.
Ninavyo baby, kwani uniamini? Basi siku nyingine nitaandika.
Sasa sikilizeni.
Nifanyie tu huo muamala ili nikalipe.
Hebu ngoja kwanza kidogo, kuna simu hapa inaingia. Hebu subiri.
Sasa tumalize kabisa baba ile swala.
Si eti tungetoa tu hiyo hela kabisa.
Nakuja sasa hivi, nakuja. Subirini kidogo. Nakuja baby.
Baby, si ungenipa tu kwanza hiyo hela eti mama, si tungemalizana tu kabisa kwanza eti.
Subiri kidogo niongee na simu. Naongea na simu sasa nakuja. Baby niamini eh? Sawa?
Sawa baba.
Ah. Hey.
Chukua ile daftari shaliandaa kabisa.
Shoga yangu, mimi niliona kama nitachelewa. Mtu mwenyewe unamwona yuko hayai ana haraka. Wewe unadhani tungefanya?
Halo. Hey. Yaani wewe unasema Kidawa ni mwanamke wako? Hapana brother. Kidawa mimi ni mwanamke wangu mimi. Na huu ni almost mwaka wa 5 niko naye mimi.
Blaza, mimi nahudumia. Yaani mimi naepukana na mabalaa yote kwa ajili ya huyo mwanamke. Afu leo hii from nowhere tu niambie ni mwanamke wako. Blaza, utakuwa umekosea namba.
Vipi shemu lake kwema?
Sio kweli.
Na nakuona kabisa yani hapa hakuna kheri wala hakuna usalama. Masikini we. Sasa shemu, mimi nachomoa betri. Ngoja nikwambie, maana wewe mwenyewe huna baya. Una vyoma vya vipindi wewe. Unamhudumia dadangu, nini anachotaka wewe usimpe? Anachokitaka unampatia. Unahangaika kwa unahenju, unahenjuka eh. Ukirudi hapo unamwachia dadangu maokoto, nini ambacho hakikosi? Lakini anachokufanyia anakuletea uoroto, uzoroto na ubwarata. Sijui unanielewa shemu lake. Nikwambie sasa. Kwanza kabisa wanavyosafiri ukulia hapa anakwambia sijui kuna kidaftari, sijui kitu tulichukua, sijui unga, sijui tulinunua sukari, sijui nini. Ni muongo yeye na yule mama ni mdunyu mdunyunge.
Eh?
Ha, unauliza na lutwitwi. Mama ni mdunyu, dadangu naye ni mdunyu, wanakutapeli. Yaani wewe umejaa kwenye mfumo.
Unajua kitu unachokiongea kama yananiingia akilini ujue.
Ha, unaniuliza una lutwitwi. Yaani huo ndio ukweli. Mimi nakwambia mimi mdomo wangu uko wazi. Kama samaki anakunywa maji, siwezi kukukalia kinywa mambo yanayoendelea. Naona ushenzi ushezinyo. Kidawa anakutapeli, mamangu anakutapeli. Yaani wewe akirudi hapa anakuambia sio kidaftari, sio kitu gani, sio kitu nini. Hela ya matumizi wanayo, wanajilimbwasa ukiondoka huku. Wanaishi vizuri, wanajifaragua, wanatamba. Ukirudi hapa wewe bwegega unaonekana tena na kama zipe zipe, zipe zipe lao limekuja, unatoa maokoto.
Yaani mbona kitu. Unajua sasa hivi tu nimetoka kuongea na mtu hapa sasa hivi ataniambia Kidawa ni mke wake. Afu na maneno unaniambia.
Sasa huyo ni bwana wake huyo. Huyo bwana wake huyo anafanya kazi benki huyo. Ndio alichukua namba yako, nilisikia za chini ya kapeti. Alichukua namba yako ndio hivyo amekupigia. Alimfumania, alifuma namba yako kwenye simu ya dadangu Kidawa.
Sasa mimi naenda kuwavuruga huko huko, mimi naenda kuwavuruga.
Nisikilize shem, wewe ukifika pale, chafua hali ya hewa, mimi nakuja nyuma yako.
Yaani mimi
Naenda kuchomoa betri, wewe naenda shem lake. Pole bwana, mwenyewe una baya. Mimi nimechomoa betri. Utajua wajui kama marage mboga ukiingia makande.
Mama wewe tena ujionee huruma wa mwili.
Mwili vya kunyama vya siku moja moja ndio. Baba. Sasa wewe fanya ule mpango, unajua yule dukani anasumbua sumbua.
Sana yani. Hapo kwenye tu ulipotoka kanitumia message kama kanusa. Yaani sio alikuwa amejua kama upo.
Sasa mama, unajua mama, mimi nakuheshimu kama mama mkwe.
Baba. Najua.
Lakini mbona unakuwa mwongo mwongo sana? Mimi wakunitapeli hadi mimi kweli? Eh? Hivi mara ngapi mimi nasafiri naenda huko kwenye safari zangu, mimi narudi nahangaika kama mwanaume wa familia hii kuwasaidia mimi kwangu kote. Mimi mama, wewe kunitapeli kweli mama?
Subuhana. Ishakuwa tapeli tena.
Jamani, embu baby kuwa na heshima basi. Medi kuwa na heshima. Unajua huyu mama yangu hata kama ni bebe yangu unapomnani mama yangu mimi
Hapana. Sawa.
Nyosonyo, hasidi wa roho, ufisadi wa Israeli.
siwezi kunyamaza.
Wewe sio unaungana na mtoto wako kumtapeli kaka watu.
Tena moyo mkubwa.
Akienda huko anaenda kusafiri huko, anaenda kutafuta riziki.
Kumbe wewe ndio unaenda kuongea ujinga huo.
Mimi ndio nilochomoa betri. Yaani kwa raha zangu, shida zenu nakwambia. Na nimemwambia ukweli, mnamtapeli kaka watu. Mama sio tabia nzuri.
Kwa kweli
Medi, baby sikiliza.
Hapana.
Huyu hapa
sikiliza.
We muongo, huo ni uongo.
huyu hapa ni
Baby, mimi nawaheshimu sana unajua.
nitakupiga ungasese, nitakupasua sasa hivi.
Yaani hana mambo
Wewe.
Yaani ngoja, mimi
nani?
Huyu hapa mgonjwa wa
unajua mimi nawaheshimu unajua.
Yaani pambe tu.
akili, anaumwaga. Mama hajakwambia, mama si anaumwaga huyu.
Mwezi mchanga.
Hivi mimi anaweza
Mwezi mchanga wewe,
Baby
kunitapeli huyo?
Kidawa na huyu
anaumwa
Wewe
mama yako, mama
huyu.
koma wewe.
mchongo.
Koma.
Umesikia? Hapa hakuna kitakachotoka.
Wewe.
Kaka watu wanakutapeli.
Wewe.
Nini? Ondoka.
Ungasese.
Yaani mimi unajua
Ondoka.
Wewe.
Nimechomoa betri. Mtajua mjui.
Mama lakini
Wewe tena ndio nilikuwa nakuuliza, hebu mshike.
Mtajua mjui.
Unatutia aibu hapa kweli wewe? Hivi wewe una akili timamu wewe kweli? Yaani sisi tuhangaike kwa ajili yako wewe, alafu
atakula mavi yake